Samahani, unaweza kunisaidia? Excuse me, can you help me? Samahani, unaweza kunisaidia? Hujambo, welcome to Kiswahili with Abdulkarim, and in this lesson we're going to learn 50 Swahili phrases that you can use to ask and answer directions in Swahili. Let's get started. 1. Samahani, unaweza kunisaidia? Excuse me, can you help me? Samahani, unaweza kunisaidia? 2. Nimepotea njia. I am lost. Nimepotea njia. 3. Hospitali iko wapi? Where is the hospital? Hospitali iko wapi? 4. Stesheni ya basi iko wapi? Where is the bus station? Stesheni ya basi iko wapi? 5. Benki iko karibu na hapa? Is the bank near here? Benki iko karibu na hapa? 6. Msikiti uko upande gani? Which direction is the mosque? Msikiti uko upande gani? 7. Je, shule iko mbali sana? Is the school very far? Je, shule iko mbali sana? 8. Hapana, iko karibu tu. No, it is just nearby. Hapana, iko karibu tu. 9. Nenda moja kwa moja. Go straight ahead. Nenda moja kwa moja. 10. Geuka kulia kwenye taa za barabara. Turn right at the traffic lights. Geuka kulia kwenye taa za barabara. 11. Geuka kushoto baada ya duka kubwa. Turn left after the big shop. Geuka kushoto baada ya duka kubwa. 12. Endelea moja kwa moja hadi uone mkahawa. Continue straight ahead until you see the restaurant. Endelea moja kwa moja hadi uone mkahawa. 13. Uko karibu sana na eneo unakoenda. You are very close to your destination. Uko karibu sana na eneo unakoenda. 14. Itachukua dakika 10 kutembea. It will take 10 minutes to walk. Itachukua dakika 10 kutembea. 15. Itachukua dakika 5 kwa gari. It will take 5 minutes by car. Itachukua dakika 5 kwa gari. 16. Vuka daraja halafu geuka kulia. Cross the bridge then turn right. Vuka daraja halafu geuka kulia. 17. Nyumba iko pembeni mwa barabara kuu. The house is on the side of the main road. Nyumba iko pembeni mwa barabara kuu. 18. Ofisi iko katika ghorofa ya pili. The office is on the second floor. Ofisi iko katika ghorofa ya pili. 19. Iko karibu na bahari ya Hindi. It is near the Indian Ocean. Iko karibu na bahari ya Hindi. 20.
Iko nyuma ya kanisa. It is behind the church. Iko nyuma ya kanisa. 21. Iko mbele ya hoteli kubwa. It is in front of the big hotel. Iko mbele ya hoteli kubwa. 22. Iko katikati ya duka na benki. It is between the shop and the bank. Iko katikati ya duka na benki. 23. Iko upande wa kaskazini mwa mji. It is on the northern side of the town. Iko upande wa kaskazini mwa mji. 24. Iko pembeni mwa barabara ya pwani. It is along the coastal road. Iko pembeni mwa barabara ya pwani. 25. Ninaelekea Old Town Mombasa. I am heading to Old Town Mombasa. Ninaelekea Old Town Mombasa. 26. Ninaenda Nyali Beach. I am going to Nyali Beach. Ninaenda Nyali Beach. 27. Je, unajua Moi Avenue? Do you know Moi Avenue? Je, unajua Moi Avenue? Ndiyo, Moi Avenue iko katikati ya mji. Yes, Moi Avenue is in the center of town. Ndiyo, Moi Avenue iko katikati ya mji. 29. Ninaweza kutumia ramani ya simu. I can use the phone map. Ninaweza kutumia ramani ya simu. 30. Tafadhali nionyeshe kwenye ramani. Please show me on the map. Tafadhali nionyeshe kwenye ramani. 31. Anwani yangu ni nambari 5 mtaa wa Mvita. My address is number 5 Mvita Street. Anwani yangu ni nambari 5 mtaa wa Mvita. 32. Jirani yangu anaishi katika nyumba ya tatu. My neighbor lives in the third house. Jirani yangu anaishi katika nyumba ya tatu. 33. Nyumba yangu ina lango la rangi ya bluu. My house has a blue colored gate. Nyumba yangu ina lango la rangi ya bluu. 34. Shuka hapa, tumefika. Get off here, we have arrived. Shuka hapa, tumefika. 35. Simama hapa tafadhali. Stop here please. Simama hapa tafadhali. 36. Endelea mbele kidogo zaidi. Continue forward a little more. Endelea mbele kidogo zaidi. 37. Rudi nyuma kidogo. Go back a little. Rudi nyuma kidogo. 38. Pinda hapa kushoto. Turn here to the left. Pinda hapa kushoto. 39. Barabara hii inaelekea bandarini. This road leads to the port. Barabara hii inaelekea bandarini. 40. Barabara imefungwa leo. The road is closed today. Barabara imefungwa leo. 41.
Tafadhali, tutumie njia nyingine. Please, let us take another way. Tafadhali, tutumie njia nyingine. 42. Kuna msongamano mkubwa barabarani. There is heavy traffic on the road. Kuna msongamano mkubwa barabarani. 43. Njia ya mkato iko upande ule. The shortcut is on that side. Njia ya mkato iko upande ule. 44. Tumefika mahali petu. We have arrived at our place. Tumefika mahali petu. 45. Asante kwa kunielekeza. Thank you for directing me. Asante kwa kunielekeza. 46. Ulikuwa mkarimu sana kunisaidia. You were very kind to help me. Ulikuwa mkarimu sana kunisaidia. 47. Mji wa Mombasa una mitaa mingi. Mombasa town has many streets. Mji wa Mombasa una mitaa mingi. 48. Pwani ina vivutio vingi vya utalii. The coast has many tourist attractions. Pwani ina vivutio vingi vya utalii. 49. Hapa ni mahali pazuri sana. Here is a very beautiful place. Hapa ni mahali pazuri sana. 50. Nitatafuta anwani kwa simu yangu. I will search for the address on my phone. Nitatafuta anwani kwa simu yangu. If you have watched up to this point, it simply means that you are very committed in learning Swahili, and I have more resources for you, Conversational Swahili series. These are the books that are crafted to help you learn Swahili and master the language and speak like natives. You can pick your level. We have books for every level, and these books are also available on Amazon. You can order them on Amazon. If you're in Mombasa, Nairobi, Kampala, Dar es Salaam, Arusha, I'll leave the locations in the description section where you can get these books, okay? Thank you so much. Kwa heri, tutaonana baadaye.